Kuna project yoyote ambayo unafanya na Harmonize ama umewahi kufanya ama unataka kufanya?
Harmonize aliniita juzi, aliniambia alikuwa anataka niingie kwenye nani video hii mpya aliyotoa ya ningetakiwa niwe kwenye video yake, lakini kwa sababu yani kwa hizi kazi nilizokuwa nazo hapa Mkuranga ikashindikana. Lakini maybe next time mtaniona maybe kwenye video ya Harmonize, Diamond or Rayvanny or Mimi Mars. Yeah, vyote vinawezekana. Sema sasa hivi nimekuwa pia ni modo wa Black Up, vipodozi vya Black Up duniani, ni makeup. So yani Watanzania naomba support yenu, mkiona yani picha zangu za Black Up mkiwa South Africa, America, naomba yani mpige picha na mnitag, kwa sababu Watanzania wengi sana wanakuwa yani hawasapoti kazi zetu. Na mimi naishi Ulaya. So yani ningependa nipate support kwenye nani, kwenye hizi kampuni, kwa sababu kampuni kama Black Up unaona wamenipa mimi kazi, nimekuwa ambassador wa Black Up, ni makeup ya vipodozi. Unaona ni vipodozi. So katika Instagram vitu vikubwa kama hivyo yani vya nani tunavyopata hizi kazi big contract. Watanzania yani tunaomba yani muweze kutusupport tuweze kupata like nyingi katika hizi kazi, kwa sababu jinsi mtu yani akikupa hiyo kazi kama L'Oreal au Black Up kwa nchi za nje na, wanaangalia sana yani likes kwenye Instagram.
Nyingi.
Na hizo like kwenye Instagram yani wakikupa hiyo dili kubwa, so wanapenda kuangalia yani nchini kwenu wanawasupport vipi. So tunakosa zile support kupitia kwa jamii ya Watanzania. Watanzania wanakuwa wanapenda sana kusupport vitu vya umbea au yani masuperstar yani wakubwa, wanakimbilia kwenye zile peji za masuperstar wakubwa. Unaona kama mimi Miriam Odemba nasaidia sana kwenye jamii. Sasa hizi kampuni ambazo wananisupport yani kama nimekuwa nani face of Black Up, ningependa yani wa Tanzania waweze kusupport yani kazi zangu pia kwenye nani, kwenye social medias, yeah. Kwa sababu yani jinsi unavyopewa support nchini kwenu, hiyo ndo inatuweza kutuongezea sisi kupata kazi nchi za nje, yeah. Kwa sababu yani mtu yani kama huyo baba ambaye alionipa hiyo kazi ya nani ya Black Up, unaona. So mtu akiona oh, umetangaza ile Black Up, picha yako iliko pale, wao wamekuchagua, alafu unapata labda like 300, unaona Kesho kutwa unakuwa hatupati kazi. Sasa yani hivyo yani mimi nitawezaje kusaidia tena jamii? Yeah, changamoto ni kubwa sana. Naomba yani like zizidi kwenye Instagram ili tuweze kupata yani kazi. So yani mnakuwa tu mnasupport vitu ambavyo yani mtu akiweka pale kitu picha yani ya ajabu, yani haina hata maana, unaenda pale una like. Lakini vitu vyetu vya maana kama yani unaona Flaviana amekuwa ni face wa Fenty, Harriet Paulo amekuwa ni face wa nani Maybelline. Hizi ni kampuni ni kubwa, mimi nimekuwa face of Black Up. Wa Tanzania International Models tuko watatu Tanzania, yani naomba please mtupe support, tunawaomba, tunaomba, tunaomba mtu support. Imagine Rihanna anaingia kwenye page ya Flaviana, anaangalia Flaviana Amefanya kazi ya Fenty, lakini hamna like, utakuta like 10,000. Lakini ukiangalia mamodo wengine nchini kwao, ukifanya kazi kama hizo kutakuwa na laki 100,000, kutakuwa na like 50,000. Na sisi hapa nchini kwetu tuko nani abiton wangapi? Yani Watanzania tuko 55 million. So yani please, najua yani kwenye social media ndio huku vijijini hamna yani Instagram, lakini nyie watu ambao yani all the time wanakuwa kwenye Instagram waweze kusupport kazi zetu please. Yes.
Haya, kidogo nikurudishe hapo kidogo kwa Harmonize. Unataka kufanya kazi naye. Lakini unajua kumekuwa na hizi story japokuwa hatujui, hatuna uhakika.
Yes.
Ila nakuuliza kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wako huko sasa kwenye superstar na vitu kama hivyo. Harmonize kutoka Wasafi. Unahisi wewe ni sawa na au wewe kwako imekaaje? Nataka kusikia kutoka kwako.
Kuhusu Harmonize kuhama Wasafi au hiyo mimi sielewi, kwa sababu mimi ni rafiki, naongea na Diamond, naongea na Harmonize.
Yeah, kuhusu Harmonize kuhama Wasafi.
Kwa kweli Kuhusu Harmonize kuhama Wasafi, mi naona tu yani ni kitu ambacho ni kizuri. Amehama Wasafi, amefanya yani amejitegemea kuwa yani kutoka kwenye utegemezi, kwa sababu unajua ukiwa yani umeajiriwa, kwa sababu Diamond alikuwa yeye ni boss, unaona, lakini sasa hivi Harmonize yeye ndo boss. So Harmonize na yeye itaweza kumsaidia kupata wakina Harmonize wengi. So yani Diamond asisikitike kuona Harmonize ametoka Wasafi, washirikiane ili waweze kujenga jamii, waweze kupata yani kazi, Harmonize aweze kuleta Harmonize mwingine na Diamond aweze kutafuta yani wasanii wengine. Mi naona ni kitu kizuri tu. Yani hiyo Watanzania tusapotiane, wasichukiane, waendelee kupiga kazi. Yeah.
Hivyo ushai kufukuzwa kazi?
Yes, ndio. Nilifukuzwa kazi mwaka 99. Mwaka 99 nilikuwa mdogo, nilikuwa na miaka 16, nilipata nani contract ya 150,000 euro, 150,000 contract na Elite Model Look. So nilivyokuwa na ile contract ya Elite Model Look, nilikuwa mdogo, sikujua maana ile contract. Oh, nikapelekwa Marekani kwenda kufanya kazi. Oh, nilivyokuwa sasa enzi hizo nilikuwa yani mshamba fulani hivi, unajua nimetoka ndo nimetoka kijijini, ndo najifunza, sina maana, sielewi kitu chochote kinachoendelea, niko Ulaya, niko Amerika, naletewa pizza nakula, naletewa kila kitu nakula.
Bado ndo najifunza.
Kumbe inatakiwa uwe yani very disciplined models, uwe unakula salad, unakunywa maji na nini. Basi I grow fat, nikanenepa, wakanikatishia nani contract. Iliniuma sana sana sana. So yani mamodo, don't do that anymore.
Ni pia ongea na Watanzania tu wote ambao wanakutazama sasa, chochote kile ambacho natamani kushare.
Watanzania mi nawapenda sana. Kitu cha kwanza napenda tushirikiane, tupendane, tuheshimiane na tushikane mikono. Unaona, kushikana mikono ni kusaidiana kwenye mambo ya biashara. Ukiwa na biashara umwambie mwenzako yani mimi nimefanya hivi, nimefanikiwa hivi, au mwenzako akija kukufuata kwenye ushauri, mpe ushauri mzuri, sio ushauri wa kudidimiza. Na pia tuendelee kusaidia jamii. Jamii yetu ya Kitanzania tuko wengi sana na wanatuhitaji. Sasa kile ambacho unachokipata kidogo, wafanya biashara wa Kariakoo, wakina Share Illusion, watu wengi sana wanakuwa ile ni waoga kusaidia, na pia wanaona labda aibu, wanatoa, wanakuwa wanasaidia lakini hawavitangazi kama sisi. Lakini kama hivi mnavyoona, yani niko hapa Mkuranga, nipo hapa kwenye hii shule ya
Kiwambo.
Kiwambo. Ni kwenye shule ya Kiwambo. So naomba pia yani mje muangalie yani changamoto kubwa gani wanaopitia, then muweze kusaidia. Na pia naomba muweze kusaidia kuchangia madawati, kwa sababu tuna shida na madawati. Dawati moja ulete uliandike jina lako, tutashukuru sana, mdonate. Asanteni sana.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.